Hospitali ya Bugando ni hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa, inahudumia mikoa yote minane ya kanda ya Ziwa na baadhi ya mikoa ya kanda ya Kati. Kwa sasa tunahudumia kwa wastani wagonjwa 1000 hadi 1200 kwa siku, ambao ni sawa na wagonjwa 365,000 kwa mwaka. Tunapoteza watoto, mabinti, kina mama, vijana kwa wazee. Saratani bado ni miongoni mwa magonjwa yanayoongoza duniani kwa kusababisha vifo vya watu wengi bila kujali umri wala kipato cha mtu. Na takwimu zinaonyesha kuwa katika watu 100,000 kuna wagonjwa wapya 76 wa saratani, huku vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huo vinafikia 68 kila wagonjwa 100, zaidi ya asilimia 50. Hali hii ya vifo inasababishwa na wagonjwa wengi kufika hospitali kwa kuchelewa. Katika hospitali ya Bugando, takwimu zinaonyesha ongezeko la idadi ya wagonjwa kwa mwaka kutoka wagonjwa 320 mwaka 2009 hadi wagonjwa 14,900 mwaka 2020. Kwa ujumla, katika kipindi hiki cha miaka 11 tangu mwaka 2009 mpaka 2020, jumla ya wagonjwa 73,000 wamepata huduma za matibabu ya saratani katika hospitali ya kanda ya Bugando.
Saratani ni ugonjwa mmojawapo kati ya magonjwa mengi yanayoweza kuzuilika. Hapa ndio nataka niwaachie elimu. Vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu vinasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, lakini ishara Mwenyezi Mungu imempendeza sisi tunayo maarifa, maarifa ya kugundua kwamba kuna tatizo, na tatizo hili tuliwekee juhudi ya kulipatia matibabu. Lakini kabla ya matibabu tunataka huyu mtu ikiwezekana asifikie hatua ya matibabu. Tunaongezea maarifa kwenye yale maandiko matakatifu. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo sisi tujiongezee maarifa mengi zaidi, tuweze kudhibiti tusipate hizi saratani. Namna ya kudhibiti tusipate hizi saratani, wataalam nadhani wanaelimisha kila siku. Mitindo yetu ya maisha inaweza kutufanya tupate saratani. Unakula nini wewe kila siku? Unakunywa maji mengi kiasi gani katika mlo wako? Na unakula nini? Yaweza kawa ukakosea hapo, adui saratani akapita. Vyakula unavyokula ni vyakula vya asili, ni vyakula ambavyo havikuletei unene sana. Unafanya mazoezi kiasi gani? Yaweza ikawa adui saratani akafurahia sana mfumo wako wa maisha wa kutofanya mazoezi, akaingilia hapo. Yako na mengine mengine mengi ambayo ni magonjwa unaweza ukaugua muda mrefu, ukichanganya na kutokula na kutofanya mazoezi, mwili wako ukavurugika tu, ukatengeneza sumu sumu tu, mwisho wa siku ukatengeneza saratani. Naomba wote mlisikie, wanahabari mlifikishe kwenye kona zote za nchi hii, wananchi hawa waelewe ni namna gani tunaweza tukapambana na saratani ikazuilika. Imeshindwa kuzuilika, imepenya. Pamoja na kujitahidi kote huko, inaweza ikapenya. Ni kama malaria wanatembea na neti, si ndio? Unapiga na dawa lakini unashangaa mbu amekuuma. Usishangae, ufanyeje sasa? Wakati unatengeneza mfumo wako wa maisha vizuri katika ulaji, katika unywaji maji, katika mazoezi, vituo vyetu vinatoa huduma ya uchunguzi. Kabla wewe hujagundua kama una tatizo, wataalamu wanaweza wakagundua wewe una tatizo, twende tukapimwe. Ukienda kupimwa, hutapimwa saratani tu, watakupima na wingi wa damu, watakupima na presha kama unayo. Sasa wakishakupima wakagundua kwenye hatua za awali, tayari hiyo inatibika. Hatua za awali, hatua ya kwanza na ya pili, tayari tunaweza kukutibu. Lakini usijitokeze peke yako, toa na watoto waende. Kuna vijivimbe vimbe anakuwa nacho mtoto, tunaanza shughuli zetu mpaka hiki mpaka kile, humo humo saratani na kuzidi maarifa. Mpeleke mtoto akachunguzwe.
Ikishatibiwa hiyo, unarudi kwenye maisha yako ya kawaida. Ukichelewa kuitibu kwa sababu umeacha kuizuia, ukachelewa kwenda kuchunguzwa, ikajitokeza, ukachelewa matibabu, inaenda kwenye hatua ya tatu na ya nne ambayo ni ngumu sana kuitibu. Wananchi oye! Tunasikilizana ndugu zangu, mtaji wa afya yetu ni maarifa yetu. Kwa hiyo tunaposema lishe bora, hatusemi nyama sio chakula kizuri, kiliwe kwa kiasi na vyakula vyote viliwe kwa kiasi, lakini tuongeze mboga mboga sana, mizizi, maviazi hayo, magimbi na vitu vingine vingi ambavyo tunafundishwa na wataalamu wetu wa afya. Tupunguze chumvi, mafuta, sigara, pombe. Unakunywa pombe umeikalia kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, ushamaliza matenki na matenki, alafu unasema Mungu nibariki. Hata kubariki, umeshapoteza maarifa. Amesema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa ndiyo hayo ya kuendekeza tabia hatarishi. Umeikalia kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe unayo tu. Pombe umezinywa wewe mpaka tika tika, ukaja ukashushia na sigara, ukarudi nyumbani nipakulie mimi ubwabwa huo na mafuta kibao, ukalala siku 2 mazoezi hujafanya. Mbona unamuongezea Mungu kazi aisee?
Natokea Kasulu, nimekuja kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa saratani. Kwa kweli hapa nimepata matibabu mazuri, nimetibiwa, ina maana naendelea vizuri, ila tu changamoto ninayoona hapa ni changamoto ya hela. Na maana hela kwa kweli tunasumbuka sana kwa matibabu, na maana tunaweza tusimalize dozi kwa sababu ya kushindwa kupata hela. Na maana kipimo ni hela, madawa ni hela. Kwa hiyo na hali zetu na kwa hali zenyewe zinasumbua. Naiomba serikali itufikirie angalau itupe msaada wa nani hii wa matibabu.